Stop shangazi. Mtu akikupa heshima anategemea utaipokea na kuitunza. Mimi pia nilikupa heshima, nilijua utaitunza hivyo hivyo, lakini wewe umepokea heshima yangu na kuitupa. Sasa acha tuvunjiane heshima. Kumbuka huyo Robi ulimtafuta wewe na shoga yako, mimi sikuwepo. Huyo Ivani nimemtafuta mimi na upendo wangu. Hivyo basi huyo Robi ni wenu nyinyi na Ivani ni wa kwangu. Sijui unanielewa?
Kelele huko. Yaani sasa hivi unapata mdomo wa kunijibu mimi, si ndo maana yake? Yaani umekuwa una jeuri ya kuweza kushindana na mimi, kujibishana na mimi, si ndo maana yake? Sasa nisikilize, utake usitake, Robi atakuoa, la sivyo utaki, humu ndani utaishi kwa shida.
Niishi kwa shida mara ngapi? Mbona hata hivyo naishi kwa shida? Nikinywa Robi, nikilala Robi, nikila chakula Robi, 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 sijui amekuwa kama kitu gani yani. Sitaki.
Kelele huko. Usinijibu, yani tena usisubutu kunijibu chochote. Toa kwato zako hapa. Mwangalie bichwa lake kama baba yake. Babako alivyokuwepo ulikuwa na hizo jeuri. Mshenzi wewe. Umekuwa unajiona eh? Na utaolewa mshenzi wewe.